إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Watukufu wa Islam, baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala na tujipambe na sifa ya taqwa. Na taqwa hupatikana katika maisha yetu pindi tutakapofuata maamrisho ya Allah na tutakapoepukana na makatazo yake na tutakapomshukuru kwa neema zake. Atakayekuwa na taqwa ameahidiwa maisha mazuri na mafanikio hapa duniani na kufanikiwa kesho akhera. Ayuha alahibba, khutba yetu ya leo Ijumaa hii tutaangazia juu ya nyumba ya Mwenyezi Mungu, Almasjid. Kuna faida gani wewe wapata unapokuja nyumba ya Mwenyezi Mungu? Leo mmekuja kwa nyumba ya Mwenyezi Mungu kutekeleza ibada ya swala ya Ijumaa. Ni kheri gani ambayo wapata? Kando na kuja kuhudhuria swala ya Ijumaa, unapokuja msikitini swala alfajiri na swala ya dhuhuri na swala alasiri na swala ya magharibi na swala ya isha, kuna kheri gani wapata? Unapokuja kukaa msikitini ukangojea imamu aingie awaswalishe, hizo dakika chache ukawa wasubiri, kuna kheri gani wapata? Na ikiwa hufanyi hivyo, ni mengapi ambayo yanayokupita? Maashara almuslimin, tujue ya kwamba msikiti ni nyumba ya Allah. Msikiti ni nyumba ya Allah. Kama vile wewe unavyo nyumba yako hapa duniani, Allah kuna jumba amezichagua akasema kwamba hizi ni nyumba yangu. Kwa ushahidi katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada, kwa hakika misikiti ni ya Mwenyezi Mungu, basi msimwabudu mwingine pasina Mwenyezi Mungu katika misikiti. Kando na hayo, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam yeye mwenyewe amesifu kwamba msikiti ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, kama ilivyokuja katika hadith asema Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, majtamaa qaumun fi baitin min buyutillah, hakuna watu watakaokusanyika katika moja katika manyumba za Mwenyezi Mungu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam ameisifu kwamba msikiti ni nyumba ya Allah. Sasa wewe unapotoka nje, unapokuja msikitini, ujue kwamba umeingia nyumba ya Allah jalla fi'ala. Ikiwa utakuwa ni mwenye kukumbuka kwamba mimi naacha haya, naacha nyumba yangu, naenda kwa nyumba ya Allah, ujue ya kwamba utafanikiwa. Ukiacha biashara yako ukakuja katika nyumba ya Allah, ujue kwamba wapata kubarikiwa katika maisha yako. Umeacha raha yako na usingizi wako ukaja katika nyumba ya Allah, basi ujue kwamba wapata kufanikiwa. Umeacha yote ukakuja katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukija katika nyumba yake, basi kuna kheri nyingi amekuandalia. Leo mimi ni mgeni katika mji huu wa Limuru. Nikisema leo mimi ni mgeni katika nyumba yako baada salatul Jum'a na kuja nyumbani kwako kuja lunch, utajua kwamba nimekuja kama mgeni na utanipokea vizuri kwa ukarimu wako. Lakini hapa tumzungumzia Mwenyezi Mungu kwa ukarimu wake. Umekuja katika nyumba yake, wafikiri Mwenyezi Mungu atakuacha patupu? Wallahi, ukija katika nyumba yake utapata khairi juu ya khairi juu ya khairi, kwa sababu umeacha kwote ukakuja katika nyumba yake, basi ujue kwamba Mwenyezi Mungu ni mkarimu, atakupokea vizuri na atakupa khairi nyingi. Katika khairi ambayo utakayopata ni kwamba Mwenyezi Mungu atakupenda unapokuja katika nyumba yake, kwa sababu Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam amebainisha kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu fi sahihi Muslim, asema sallallahu alaihi wasallam, ahabbu albiladi ila Allahi masajiduha, hakuna sehemu katika ardhi hii Mwenyezi Mungu yapenda kama misikiti. Unapokuja msikitini ujue kwamba umekuja nyumba ya Mwenyezi Mungu na umekuja kwa hakuna sehemu Allah yuwapenda kama msikiti. Ndio maana unapotaka kutekeleza ibada ya hija, Mwenyezi Mungu hajachagua uende kwingine, amechagua uende katika nyumba yake, msikiti iliyokuwa katika Makka. Ayuha alahibba, na kupata kupendwa si hasa mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwa katika Makka au Masjid al-Haram, iko katika misikiti yote. Ukileta ardhi yote, ukileta dunia yote sehemu moja, ukajiuliza ni sehemu gani Mwenyezi Mungu yuwapenda, Ar-Rasul ametupa jawabu akasema, ahabbu albiladi ila Allah masajiduha, sehemu Allah yuwapenda zaidi katika ardhi ni msikiti. Limuru yote ukijiuliza katika Limuru hii ni sehemu gani Allah yuwapenda zaidi, ni msikiti huu na msikiti yote nyingine alijengea Mwenyezi Mungu. Nairobi yote ukijiuliza katika Nairobi ni sehemu gani Allah yuwapenda, Allah yuwapenda misikiti yaliyokuwa Nairobi. Ndipo Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, ahabbul biladi ila Allahi masajiduha, hakuna sehemu Allah yuwapenda katika ardhi au katika sehemu yoyote au katika nchi au katika mji, hakuna sehemu Mwenyezi Mungu yapenda kuliko misikiti. Unapokuja katika nyumba ya Mwenyezi Mungu ujue ya kwamba umekuja sehemu ambapo Allah yuwapenda zaidi. Ayuha alahibba, unapokuja katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, unapotoka kule ulipotoka mpaka katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, ujue ya kwamba wapata kunyanyuliwa daraja. Kila step unayochukua, hatua ya kwanza, hatua ya pili, mguu mosi, mguu wa pili, ukawa ni mwenye kuchukua your left foot, your right foot, wakuja katika nyumba ya Allah, kuna khairi nyingi wapata. Watoka kule ulipotoka ukatia nia, mimi natoka hapa kwenda katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, kila step ujue ya kwamba kuna khairi wapata. Khairi ya kwanza wapata ni kwamba Allah jalla fi ula yakupa daraja ya juu na yanyanyua daraja yako. Every step ukichukua, daraja yako katika janna yapanda. Every step ukichukua, daraja yako duniani inapanda. Allah subhanahu wa ta'ala yakulipa kwa kila hatua unapokuja nyumba yake, kabla hata hujafika kule wewe kuwa njiani, Allah subhanahu wa ta'ala yakulipa kwa kila hatua. Hatua ya kwanza daraja moja wapanda, hatua ya pili daraja ya pili, hatua ya tatu daraja ya tatu. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, awafundisha masahaba, awaambia, ala adullukum ala ma yarfa'u Allahu bihi darajat wa yukaffiru al-khataya. Awaambia masahaba, je, nisiwafundishe jambo ambalo litakuwa sababu ya Allah kunyanyua daraja yako na itakuwa sababu ya Allah kukusamehe madhambi yako? Je, nisiwafundishe masahaba zangu? Qalu bala ya Rasul Allah, bila shaka ye Mtume Mwenyezi Mungu, sisi twataka cheo chetu kupanda, tupate daraja za juu katika janna, na twataka kusamehewa madhambi zetu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawaambia, kathratul khuta ila almasajid, kuwa ni mwenye kutembea sana kwenda msikitini, wachukua hatua moja hatua nyingine. Ayuha alahibba, ujue ya kwamba kila hatua unaochukua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakupa daraja. Kando na hayo, unapochukua step moja, kuna vitu vitatu wapata. Wapata kupata daraja. Hatua nyingine, unapochukua hiyo hiyo hatua moja, waandikiwa thawabu. Hiyo hiyo hatua moja, wafutiwa dhambi. Ukichukua the next step kuja msikitini, hiyo hatua moja Mwenyezi Mungu akunyanyua daraja. Hiyo hiyo hatua moja Mwenyezi Mungu akusamehe madhambi. Hiyo hiyo hatua moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuandikia thawabu. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam kama ilivyopokea katika hadithi sahihi Muslim, kullu khatwatin yakhtuha ahadukum ila salati yuktabu lahu biha hasana wa yumha anhu biha sayyi'ah. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, kila hatua unayochukua kuja msikitini, kuja kutekeleza ibada ya swala, leo umetoka ulipotoka, umekuja kuswali Ijumaa katika Masjid Jamia Limuru, each step uliochukua, kama umechukua 500 steps, basi umepewa daraja 500 na umeandikiwa thawabu 500 na umesamehewa madhambi 500. Maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu khatwa, kila hatua, every step, yakhtuha ahadukum, mmoja wenu anapokuwa ni mwenye kuichukua, ila salati, akusudia kwenda kuswali nyumba ya Mwenyezi Mungu, yuktabu lahu biha hasana, Mwenyezi Mungu kwa kila hatua anamwandikia thawabu. Qala sallallahu alayhi wasallam, wa yumha anhu biha sayyi'a, na Mwenyezi Mungu amsamehe madhambi. Na ukiwa umetoka ulipotoka ukaja kuswali Ijumaa hii leo, hatua ikawa umechukua hatua 500 au hatua 700 au hatua 2000, basi nakubashiria kwamba uko na thawabu 2000 kama ni hatua 2000, na uko na thawabu 2000 na umesamehewa madhambi 2000 na umepatiwa daraja 2000, umenyanyuliwa. Lakini hii wapata unapokuja katika nyumba ya Allah. Ayuha alahibba, unapokuja katika nyumba ya Mwenyezi Mungu ni sehemu ambapo Mwenyezi Mungu atakupatia utulivu wa moyo, imani yako itapanda, stress uliyokuwa nayo itapungua, bali itakuwa sababu ya wewe kufarijika unapokuja katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam juu ya mtu ambaye aliyekuja katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, si wakati wa swala, amekuja katika nyumba ya Mwenyezi Mungu kabla swala au baada ya swala, akaamua kukaa na kufungua msahafu na kuisoma Qur'ani. Mtu kama huyu kuna khairi gani yopata anapoifanya katika nyumba ya Mwenyezi Mungu? Si wakati wa swala, ima umekuja kabla swala au umekaa baada ya swala, ukakaa ndani ya msikiti ukawa ni mwenye kuisoma kitabu cha Allah, kuna khairi gani wapata? Msikizeni Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuelezaje, kama ilivyokuja fi sahihi Muslim. Qala sallallahu alaihi wasallam, majtamaa qaumun fi baiti min buyuti llah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffathum al-malaika wa dhakarahum Allahu fi man indah. Mambo manne Mwenyezi Mungu yakupatia unapoisoma Qur'ani ndani ya nyumba yake, unapoisoma Qur'ani ndani ya msikiti, unapokuja kutafuta elimu ndani ya msikiti, unapokuwa ni mwenye kusoma kumfundisha mwenzako Qur'ani ndani ya msikiti, au wewe ndo mwanafunzi wasomeshwa Qur'ani, au wewe ndo mwenye kuisoma Qur'ani. Unapokuwa ni mwenye kufanya hivi katika nyumba ya Allah, basi kuna faida nne Mwenyezi Mungu anakupatia. Faida ya kwanza, asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, illa nazalat alayhim sakina, Mwenyezi Mungu atakuletea utulivu. Ulikuwa na stress, Mwenyezi Mungu anaituliza roho yako. Qala sallallahu alayhi wasallam, wa ghashiyatuhum rahma, na Mwenyezi Mungu anakufinika na rahma zake, bali si rahma zake peke yake, wahafathumul malaika, na malaika wanawazunguka katika kikao kama hicho. Kisha wadhakarahumullahu fi man inda, Mwenyezi Mungu anawataja watu fulani, awaambia malaika wake, mwangalieni mtu fulani yuko katika nyumba yangu yasoma kitabu changu. Ayi neema, Mwenyezi Mungu kukutaja kwa jina lako mbele ya malaika wake, akijifakhiri asema, mwangalieni mja wangu yuko katika nyumba yangu yasoma kitabu changu. Na hii hupati ila unapokuja ndani ya msikiti. Ayuha alahibba, Ukitaka kujua mtu wa khairi, mwangalie kama yuaja msikitini, mwangalie kama amefungamana na nyumba ya Allah, kwa sababu anayekuja kudumu na kuswali kila saa katika nyumba ya Allah, salatul fajr iko msikitini, salatul dhuhri iko msikitini, salatul asri iko msikitini, salatul maghrib iko msikitini, salatul isha iko msikitini. Kila saa swala zote za faradhi wampata ndani ya msikiti, bali saa zingine wamwona yuko ndani ya msikiti yasoma Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu watu kama hawa wenye kuimarisha msikiti. Asema Allah, asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ilivyokuja katika sura At-Tauba aya 18, yaqulu jalla fi ula, inma a'udhu billahi minash shaitani rajim, inma ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Allah yasema si wengine wenye kuimarisha nyumba Mwenyezi Mungu isipokuwa mtu anayemwamini Allah. Swala tano unayompata mtu ndani ya msikiti, ujue huyu amwamini Allah. Tofauti na munafiq. Mtu munafiq huwezi kumpata swala zote tano ndani ya msikiti. Atakosekana salati al-fajr, mara nakuja mara haji, akosekana salati al-maghrib au isha, mara yuaja mara haji. Lakini mtu ambaye swala zote yopatikana ndani ya msikiti, Allah subhanahu wa ta'ala amethibitisha kwamba ana imani. Si mtu mwingine anaweza kuimarisha msikiti isipokuwa mtu anayemwamini Allah na yuamini siku ya Kiyama. Wa aqama as-salah, akasimamisha swala, wa ata zakah, na akatoa zaka aliyepewa na mwenye mali na Mwenyezi Mungu alimpatia, walam yakhsha illa Allah, na hamuogopi isipokuwa Mwenyezi Mungu. Mtu kama huyu Mwenyezi Mungu asema fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin, huenda hawa wakawa ni katika wale ambao walioongoka. Watamani kupata hidaya, watamani kuwa karibu na Allah, watamani kuwa katika wacha Mungu, watamani kuwa ni katika wale ambao wako karibu sana na Allah. Ikiwa kweli watamani uongoke, watamani Allah kupe hidaya, watamani uwe ni mtu wa khairi, watamani kuachana na madhambi, basi suluhisho iko katika wewe kushikamana na nyumba ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala bainisha sema fa'asa ulaika yakunu minal muhtadin, huenda hawa wakawa ni katika walioongoka. Na mtu yote anayetaka kuongoka basi awe ni mwenye kuja msikitini. Bali ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam ametukanya sisi wanaume, ametukanya sisi wanaume tusiwe ni wenye kuwakanyagia wake zetu kiasi cha kuwa wanapokuwa wanataka kuja katika nyumba ya Allah twawakataza. Kweli mwanamke yuko chini ya amri ya mume wake, lakini siku mke wako akikwambia ama binti yako akikwambia, baba nataka kwenda msikitini tarawih, au baba nataka kwenda kusikiza Juma, au mke wako akwambia mume wangu mimi leo nataka kwenda kusikiza Juma, usiwahi kumkataza. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam atuonya sisi wanaume tusiwe ni wenye kufanya hivyo, kama ilivyopokewa katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim, hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu asema ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, la tamna'u ima Allahi masajid Allah, musiwakataze waja wa kike wa Mwenyezi Mungu kuja nyumba ya Mwenyezi Mungu, musiwahi kuwakataza. La tamna'u, musiwakataze ima Allah, waja wa kike wa Mwenyezi Mungu, masajid Allah, nyumba za Mwenyezi Mungu. Usiwahi kumkataza mke wako, usiwahi kumkataza mtoto wako wa kike anaposema nataka kwenda nyumba ya Allah, japokuwa wao kuswali nyumbani ni bora, kama ilivyokuja katika Sunan Abi Daud, wa buyutuhunna khairun lahun, lau wataswali nyumbani ni bora kwao zaidi. Lakini siku mke akisema nataka kwenda msikitini, nataka kwenda kusikiza khutba, nataka kwenda kuswali tarawih, nataka kwenda kuswali qiyamul layl, usiwe ni mwenye kumnyima na kumkataza. Ayuha alahibba, ikiwa mke wako mtoto wako, ama ikiwa wewe mwenyewe utakuwa ni mwenye kushikamana na msikiti, ukawa kila swala wapatikana ndani ya msikiti, wewe mwanamme, ukawa kila saa wafikirie swala isije ikaadhiniwa na mimi niko nje ya msikiti, waja adhana kabla haijaadhiniwa, kabla swala haijakimiwa uko msikitini. Hali yako ikiwa hivi, kuna khairi gani Mwenyezi Mungu amekuandalia? Kuna mengi, lakini tamalizia kwa hili, ujue ya kwamba unaposhikamana na nyumba ya Allah, Khairi nyingi utapata. Miongoni mwa khairi utakayopata ni siku ukisimama mbele ya Allah siku ya Kiyama. Ni siku nzito hiyo, ni siku watu watasimama miaka 50,000, 50,000 sana. Ni siku ambayo kutakuwa na kiu, ni siku ambayo kutakuwa na joto na jua litakuwa utosini. Ni siku ambayo utapata dhiki, lakini kuna watu Mwenyezi Mungu atawachagua. Siku hiyo hawatapata kuteseka, siku hiyo watapata kufarijika, siku hiyo watapata utulivu. Kila mmoja ateseka, lakini kuna watu Allah atawachagua, watu wa saba. Miongoni mwa hao watu wa saba, sab'atun yudhilluhumullahu fi dhilli yawma la dhilla illa dhilluh. Kuna watu wa saba Mwenyezi Mungu atawaambia malaika wasikae kwa jua. Miaka 50,000 watu wanakaa, Mwenyezi Mungu amrisha malaika, kawatoeni fulani na fulani na fulani, waleteni wakae chini ya arshi yangu, chini ya kiti changu cha ufalme. Na wewe jiulize, unaposikia joto, hakuna mahali wapenda kuingizwa kama mahali kuna AC na air condition. Sasa siku ya Kiyama joto ni nyingi na dhiki ni kubwa, na siku hiyo kuna watu wa saba watachaguliwa. Mwenyezi Mungu ataambia malaika wake, kawachukue hawa watu wa saba. Mtu yeyote alikuwa akifanya moja katika haya mambo masaba duniani aletwe, akae chini ya arshi, chini ya ufalme, kiti cha uenzi na kiti cha ufalme cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mmoja katika hao watu wa saba ni nani? Qala sallallahu alayhi wasallam, wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, atakayefanywa hivyo mmoja wao ni mtu ambaye moyo wake imefungamana na msikiti, kila saa yataka kwenda msikitini, kila saa yataka kwenda msikitini. Mtu kama huyo basi ajue ya kwamba kuna khairi nyingi inamsubiri siku ya Kiyama. Ayuha alahibba, tufanye nini mimi na wewe ili tuweze kuwa na tabia hii ya kushikamana na msikiti? Ni yepi tuyafanye ili tupate kivuli cha arshi cha Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama? Ni mbinu gani tuje nayo ili tuwe ni watu wa msikiti? Insha Allah tutazungumzia katika sehemu ya pili. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wa kafa wa sallallahu ala nabiyil Mustafa. Ayuha al-ahibba, ikiwa wataka kuwa ni mtu ambaye unashikamana na nyumba ya Allah, basi nitakupatia mbinu tano ambayo ulama wametaja. Ukitaka kuwa ni mtu ambaye kila saa anayepatikana msikitini, basi kuwa ni mwenye kuhifadhi swala. Lakini ikiwa we huswali na swala zingine za kupita, ama huswali kwa wakati, ama waswali swala nne kwa siku badala ya swala tano, basi ujue kwamba huwezi kushikamana na nyumba ya Allah. Ikiwa wataka kushikamana na nyumba ya Allah, swali swala hizi tano, tena uswali kwa wakati na uzihifadhi. Na mujue ya kwamba hakuna kitu Allah yuwapenda zaidi katika dunia hii mimi na wewe tufanye baada ya Uislamu kama mtu kuswali swala tano kwa wakati, kama ilivyokuja katika hadith ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ni sahabi ambaye alisilimu, akataka kujua, mimi nishakuwa Muislamu, maadamu nimeingia katika dini ya Kiislamu, ni kitu gani ambaye inaweza kufanya Allah yuwapenda zaidi? What is number one in the list? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa na Abdullah ibn Mas'ud, qultu ya Rasul Allah, ayu al-amali ahabbu ila Allah, amali gani ndio bora zaidi ambaye Allah yuwapenda niweze kufanya? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akampatia jawabu. Jawabu la kwanza akamwambia, as-salatu ala waqtiha, swali kwa wakati. Ukitaka kushikamana na nyumba ya Allah, basi kuwa ni mwenye kuhifadhi swala na kuwa ni mwenye kuzihifadhi hizi swala tano kwa wakati, basi utaweza kushikamana na nyumba ya Allah. Lakini ikiwa swali swala tatu kwa siku, huwezi kuwa katika kundi ambao wanaopendwa na Allah, wanaokuja katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Ukitaka kushikamana na nyumba ya Mwenyezi Mungu, sababu ya pili ulama wametaja, basi fanya bidii usiswali msikitini ukaja baada ya swala imamu kumaliza, njoo uswali pamoja na jamaa, usichelewe. Leo ukitaka kuswali salatu al-asr, Swali kwa wakati na uje msikitini, si baada ya swala, uje uswali nyuma ya imamu, uswali jamaa. Na mwajua ya kwamba munaposwali nyuma ya imamu jamaa ni bora zaidi kuliko wewe kuswali peke yako, hata kama utaswali msikitini. Kwa ushahidi wa hadith wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba mtu yeyote ambaye anaiswali pamoja na jamaa na mtu anaiswali peke yake, basi huwa anapewa thawabu mara 25, 25 times, au katika riwaya 27, 27 times. Sasa wewe ukiambia kwamba hii bidhaa ama una duka, hii mali unayoiuza hapa hivi Limuru, ukipeleka Nairobi utapata times 25. Utaenda Nairobi? Huendi? Utaenda bila shaka kwenda kuuza mali hiyo. Fakaifa akhiratu, hufikiria akhira yako wewe? Hufikirii thawabu kupata namna nyingi? Hutamani kumridhisha Mola wako? Hutaki malipo makubwa siku ya Kiyama? Mwenye kutaka kufanikiwa siku ya Kiyama ashikamane na salatul jamaa. Sababu ya tatu, ulama wamesema ukitaka ushikamane na nyumba ya Allah, basi uwe ni mwenye kuswali kwa wakati, uwe ni mwenye kuswali pamoja na jamaa. Kando na hayo, fanya bidii alhirsu ala takbiratul ihram, ufanye bidii umwai imamu katika takbira ya kwanza. Akisema Allahu Akbar, we pia moja kwa moja uko nyuma yake usema Allahu Akbar. Usije raka ya pili ama raka ya tatu. Ukiwa na tabia kila saa sema mi wacha niwahi takbira ya mwanzo, mi wacha niwahi akisema Allahu Akbar takbiratul ihram na mimi niwe nyuma yake, hiyo itakupelekea wewe mwenyewe kutaka kuja msikitini mapema. Sababu ya nne kabla ya mwisho ambao ulama wametaja, ukitaka kushikamana na nyumba ya Allah, jifundishe kukaa ndani ya nyumba ya Allah. Jifundishe kukaa msikitini hata kama si wakati wa swala. Umeswali swalati alfajr, kaa msikitini mpaka jua ichomoke. Kaa msikitini uisome Qur'an. Umemaliza dunia yako na biashara yako, njoo msikitini mapema, swali maghrib, usitoke, kaa uisome Qur'ani mpaka Isha. Na unapokuwa ni mwenye kukaa msikitini, ukimtaja Mwenyezi Mungu na uko na udhu wako, haujavunja udhu, udhu wako haujatengua, bado una udhu wako, basi malaika wa Mwenyezi Mungu wanakuombea. Umekaa katika nyumba ya Mwenyezi Mungu wangojea swala, basi malaika wanakuombea, wanakuwa ni mwenye kukuombea dua mbili, wanasema Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu. E Mola, huyu mja wako aliyekuja kukaa msikitini yasubiri swala, ameswali maghrib, yasubiri isha. Ewe Mola, huyu mja wako msamehe, huyu mja wako mhurumie. Wallahi, ni wangapi ambao walikuwa na shida, walikuwa na dhiki, tukawaambia kaa msikitini, leta dhikri, mswalie Mtume kwa dua na baraka na dua za malaika kuwaombea Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, wakitoka tatizo aliyokuwa nayo Mwenyezi Mungu amemtatulia. Sasa vipi sisi tutataka mafanikio ikiwa tutakaa nje ya msikiti? Vipi sisi tutapata mafanikio ikiwa tutaja msikitini kama wageni, kama wasafiri, waingie ukitoka, haujui kukaa ndani ya msikiti? Unapotaka kufanikiwa, wewe unakuwa ni mwenye kutafuta chanzo na sababu ya wewe kupata rahma za Mwenyezi Mungu na kupata kusamehewa, na miongoni mwa njia hizo ni kukaa msikitini. Si wakati wa swala, lakini kaa msikitini, soma Qur'an, leta dhikr, njoo leo alasiri msikitini siku ya Ijumaa, njoo alasiri leo msikitini, kaa mpaka maghrib. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuna wakati Mwenyezi Mungu anakubali dua siku ya Ijumaa, na wakati huo hakuna mtu atamwomba Allah jambo ila atampatia, lakini itafuteni baina asr na maghrib. Sasa siku ya Ijumaa wewe kama una shida wataka Mwenyezi Mungu akutatulie, njoo msikitini. Kama ni mwanamke, muombe ruhusa mume wako, njoo swali alasiri msikitini, ukae mpaka magharibi. Ukitafuta hiyo saa, ukitafuta hiyo muda ambayo dua inapita, wakati dua inakubaliwa, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, itafuteni baina asr na maghrib, wakati siku ya Ijumaa kuna wakati dua Mwenyezi Mungu ukimwomba harudishi. Muombe Allah haja zako za dunia na akhera. Una shida, muombe Allah akuondoshee shida zako. Fursa ipo na utaipata katika nyumba ya Mwenyezi Mungu utakapokuja siku hii ya Ijumaa baina al-asr na maghrib. Ayuha al-ahibba, kumalizia, ukitaka kushikamana na nyumba ya Mwenyezi Mungu, Kando na kuswali swala tano, kando na kuswali swala tano kwa wakati, kando na kuswali salatul jamaa, kando na kuwahi takbiratul ihram, kando na wewe kuwa ni mwenye kukaa msikitini kusoma Qur'an au kuomba dua au kuleta dhikri. Kadhalika ukitaka kufanikiwa, basi ulama wanasema kuwa ni mwenye kuja mapema siku ya Ijumaa, at-takbiru yawm al-jum'ah. Njoni mapema msikitini siku ya Ijumaa, njoo mapema. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikie. Ibadallah, inna Allah amarakum biamrin bada bihi binafsi wa thanna bimalaikatihi alqudusi wa thalatha bikum ibadallah haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma ala Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhu an-Nurayn wa Abi Sibtain Ali ibn Abi Talib. Allahumma a'izz al-Islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da' ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin. Allahumma ansur ikhwanana fi Filistin, Allahumma ansur ikhwanana fi Gaza, Allahumma kun lahum mu'inan wa nasira wa mu'ayyidan wa dhahira, Allahumma ansurhum nasran mu'azzara. Allahumma alayka bil yahudi wa man awanahum, Allahumma arina fihim ajaib qudratik. Allahumma ya munzil alkitab, ya mujri as-sahab, ya sari' al-hisab, ya hazim al-ahzab, ihzimhum wa zalzilhum ya qawi ya aziz. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر لنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس الكرب عن المكروبين، واقض الدين عن المدينين، وفك أسر المأسورين، وارحم موتى المسلمين، واشف جميع مرضى المسلمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل الكريم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.